Habari ya wakati huu wasambazaji na ndugu zangu BF Suma, ni kwamba leo tutakuwa na tuna kipindi chetu cha leo nitazungumzia sehemu ya pili. Kwenye BF Suma kuna topiki tano kwa mujibu wa syllabus ambayo nimeitengeneza au module ambayo tutakuwa tunaitumia. Ina sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni kuijua kampuni. Sehemu ya pili ni kuhusu msambazaji. Sehemu ya tatu ni kuhusu kazi. Sehemu ya nne ni namna ya kufanya kazi. Sehemu ya tano ni ufaidikaji, namna ambavyo tunafaidika BF Suma. Sehemu ya sita ni namna ya kuyafikia malengo. Kwenye kuyafikia hapo malengo ndio kuna zile how to qualify, how to unlock block, kwenye kutoa block kama umefungwa au downliner wako amekublock. Hiyo ni sehemu ya sita tutajifunza huko. Lakini kwa utangulizi tu ni kwamba tunatakiwa kuijua BF Suma kama BF Suma, kwa maana ya kwamba BF Suma kama BF Suma ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala makubwa mawili. Swala la kwanza ni swala la afya, swala la pili ni swala la uchumi. Masuala yote haya mawili msingi wake ni tafiti. Walifanya tafiti ya afya, wakafanya tafiti ya uchumi. Kwa hiyo hizo tafiti na masuala ya introduction tutajifunza kesho, lakini leo natamani tujifunze kuhusu msambazaji. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kuwalea madownliner wao au kuishi vizuri na watu ambao wameamua kufanya nao kazi au watu ambao waliwaahidi kufanya nao kazi. Baada ya kujiunga BF Suma, wengi wanashindwa kufikia malengo au kutimiza malengo kwa sababu hawajui wao wako sehemu gani. Sasa leo tutajifunza kujua msambazaji ni nani, kwa sababu kampuni ya BF Suma ni kampuni inayojishughulisha na afya na uchumi, iliyojikita zaidi kwenye kufanya tafiti, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa bora za afya. Kwamba kampuni ya BF Suma ni kampuni ya afya na uchumi iliyojikita kwenye kufanya tafiti, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa bora za afya. Hiyo ndio kampuni ya BF Suma. Lakini maana ya jina BF Suma ni B ni bright, F ni future, S ni superior, U ni unique, M ni manufacturer of America. Hiyo ni maana ya jina la kampuni. Lakini kwa maana ya kampuni ndio hiyo niliyosema hapo mwanzo. Lakini sasa tukienda kwenye msambazaji, msambazaji ni nani? Msambazaji ni mtu ambaye amejaza fomu au ameingia makubaliano na kujaza fomu ya kampuni ya BF Suma, au amejaza fomu kwa maana ya hard copy au amejaza fomu kwa maana ya soft copy kupitia mtandaoni, na kujaza kwake fomu kunamfanya yeye kuwa msambazaji wa BF Suma. Sasa kuwa msambazaji wa BF Suma, sisi BF Suma, kitu cha kwanza naomba tuelewe kwamba BF Suma hatuna wanachama. Naomba ilieleweke hivyo vizuri kabisa kwa nyie downliner wangu. BF Suma hatuna wanachama. BF Suma hatuna maagent wala mawakala. BF Suma tuna wasambazaji. Lakini kitu kingine kabla sijaendelea, wengi wanajiita wanasema BF Suma ni network marketing. Naomba pia tuelewe kwamba BF Suma sio network marketing, ni distribution marketing. Sisi tunajishughulisha na masuala ya usambazaji, ndio maana tunaitwa distributor, wasambazaji wa bidhaa za BF Suma. Kwa hiyo wasambazaji ni wewe na mimi. Sasa leo tutajifunza msambazaji ni nani, wasambazaji wamegawanyika kwenye sehemu ngapi, ili utakapokuwa ukifanya hii kazi uwajue wasambazaji, usije ukamkasirikia mtu, usije ukakomaa na mtu kwamba funga mwezi bila kujua yeye ni msambazaji wa aina gani.
bila kujijua wewe ni msambazaji wa aina gani, kwa sababu wasambazaji wamegawanyika. Sasa kwa kujua msingi huo kwamba sisi ni wasambazaji, na wasambazaji sisi tunafanya direct sale, yani bidhaa inatoka kwenye kampuni, sisi tunaenda kuisambaza moja kwa moja kwa mteja. Bidhaa zetu hazipitii kwa mawakala, hazipitii kwa maduka, sisi tunawauzia wateja moja kwa moja. Kwa hiyo kama tutauzia moja kwa moja ni direct sale. Kwa hiyo kwa direct sale ina maana kwamba faida yote ni pesa ya msambazaji, sio pesa ya kampuni. Kwa hiyo pesa yoyote ambayo utaitengeneza kama faida ni pesa yako, sio pesa ya kampuni. Lakini kampuni itakulipa wewe kama msambazaji kutokana na kile ambacho utakifanya. Sasa utakachokifanya kimegawanyika kwa sehemu mbili. Tunaita PV, performance volume na product value. Hivyo ni vitu ambavyo tutavijifunza kadri siku zinavyoenda, lakini leo nataka tujikite zaidi kwenye distributor, msambazaji. Kitu cha kwanza ambacho natamani tuelewe ni kwamba msambazaji ni mtu yeyote aliyejaza fomu kwa ajili ya kufanya usambazaji kama mwakilishi anayejitegemea kusambaza bidhaa za BF Suma. Msambazaji anajitegemea kwa sababu kila kitu anakifanya yeye. BF Suma haijatengeneza mwajiri wala mwajiriwa. BF Suma haitengenezi mwajiri wala mwajiriwa. Kwa hiyo wasambazaji wote ni watu ambao wanajitegemea. Sasa wasambazaji wamegawanyika kwenye makundi matatu. Msambazaji wa kwanza ni msambazaji anayetumia bidhaa, yaani amesajiliwa kwa ajili ya kuwa mtumiaji tu. Huyu ni msambazaji yule ambaye anakuja kwa ajili ya shida zake, kwa ajili ya uhitaji wake, kwamba mimi nahitaji bidhaa kwa ajili ya kutumia. Kwa hiyo huyu ni msambazaji ambaye amesajiliwa ili anunue bidhaa kwa matumizi yake na familia yake. Sasa msambazaji huyo yeye atafanya kazi au atafanya usambazaji pale tu atakapokuwa na mahitaji ya kununua bidhaa kwa ajili ya familia au kwa ajili ya marafiki zake, ndugu zake. Sasa malengo yake hayawezi kuwa sawa na msambazaji hawa wengine wawili watakaofuata. Msambazaji wa kwanza ni yule anayenunua tu kwa ajili ya matumizi. Akihitaji sabuni atanunua, akihitaji dawa ya meno atanunua, akihitaji pure and broken atanunua. Sasa mara nyingi wasambazaji wa namna hii, jambo la bonus kwao sio kipaumbele, sio kipaumbele. Yeye anataka tu bidhaa, hajafundishwa na kuelewa faida ya kuwa msambazaji. Wengine wanafundishwa, lakini anasema mimi na pesa za kutosha, sipo hapa kutafuta pesa, ila nipo kwa ajili ya kutengeneza afya. Kwa hiyo msambazaji wa namna hiyo inatakiwa kumuelewa na kujua namna ya kumsaidia ili usambazaji wake uwe na tija. Kuwa na tija ni kuwa na kuwasaidia kwamba yeye tayari amejiunga BF Suma, ana nafasi ya kufanya kazi. Nafasi ya kufanya kazi kwa maana ya kuwasaidia wale ambao wako nyuma yake, ndugu zake, marafiki zake, watoto wa ndugu zake ambao hawana ajira, ili wapate kazi kupitia BF Suma, wafanye usambazaji, waingize pesa. Lakini msambazaji wa namna hiyo pia anatakiwa kujua au kufundishwa kwamba kuna watu wengi sana wanaosumbuliwa na matatizo ya afya, anatakiwa awasaidie kupitia kadi aliyonayo. Huyo ni msambazaji wa kwanza. Msambazaji wa pili ni yule anayefanya kazi kwa tunaita part time, kwa muda wa ziada. Huyu wa kwanza ni user, kwamba yeye ni mtumiaji. Wa pili huyu ni anayefanya kazi kwa muda wa ziada. Huyu anayefanya kazi kwa muda wa ziada ni yule ambaye unakuta pengine ni ana kazi nyingine anayoifanya. Kwa hiyo yeye kuwa na kazi nyingine anayoifanya inamfanya kwamba afanye kazi hii ya usambazaji kwa muda wake wa ziada, kwamba atatenga muda kila siku kwa ajili ya kufanya shughuli za usambazaji.
Kwamba yeye asubuhi mpaka saa 10 atafanya kazi zake za ofisini. Tupo na watu wengi wanaofanya serikalini na kwenye taasisi binafsi, wengi ambao wanafanya kazi hii kwa muda wa ziada. Wapo ambao wanafanya vizuri zaidi na wapo ambao wanafanya kawaida na wapo ambao hawafanyi vizuri. Kwa hiyo suala la kufanya vizuri linategemea sasa na commitment na kujitoa na kuamua kufanya kazi. Sasa wale wanaoamua kufanya kazi, wapo wanaoamua kufanya kazi bila kuwa na mafunzo, bila kuwa na mbinu za kufanya kazi. Sasa wapo wanaochukia hii kazi kwa sababu anaona ametenga muda wake wa ziada kufanya, lakini haoni chochote, ni kwa sababu hajapata mafunzo. Sasa shida kubwa ya msambazaji huyu wa kwanza na wa pili, kwa maana ya msambazaji mtumiaji na msambazaji anayefanya kazi kwa maana ya muda wa ziada, wengi wao hawana mafunzo ya kutosha, hawajajifunza kiasi cha kutosha, hawajajifunza kujua mbinu, hawajajifunza. Wengi wanakuwa wako busy sana. Kwa hiyo hata kuzijua bidhaa ni rahisi kukupigia simu kila siku kila siku, hata kwa jambo lile lile, kwa sababu hana muda wa kukaa na kujifunza. Sasa msambazaji anayefanya kazi kwa muda wa ziada ni msambazaji ambaye anatakiwa muda ambao atakuwa anautoa kwa ajili ya kufanya kazi atenge angalau dakika 30 au saa kwa ajili ya kujifunza. Amuombe mwalimu, amuombe upliner wake kwamba naomba unifundishe, kwa sababu kazi yetu hii ni kazi ambayo ukipata maarifa, ukipata ufahamu, ukipata ujuzi wa kufanya hii kazi, utaifanya hii kazi na utaipenda sana, kwa sababu ni kazi tu ambayo inahitaji upate ufahamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa msambazaji anayefanya kazi kwa muda wa ziada, anatakiwa kupata mafunzo, kupata ufahamu wa kutosha. Atakapopata ufahamu wa kutosha, itamrahisishia yeye kufanya kazi. Kwa maana gani? Atakapokutana na mtu mwenye changamoto yoyote ya afya, ni rahisi kumpangia virutubisho au bidhaa anazotakiwa kutumia, tofauti na kusubiri aulize kwa mtu mwingine. Anaweza akampigia mtu mwingine, kwa mfano mimi, anaweza akanipigia niko bize, akampigia mtu mwingine yuko bize. Kwa hiyo yule mteja akaona kama huyu anafanya hii kazi kwa ubabaishaji, ni kwa sababu amemwambia kitu, lakini hicho kitu hana taarifa za kutosha. Kwa hiyo kutokuwa na taarifa za kutosha kunamfanya yeye kupoteza wateja, au kunamfanya yeye kuonekana wa kawaida na wateja kumchukulia wa kawaida. Wanasema wewe ni mwalimu, lini bwana umeanza kufanya kazi ya kutibu watu? Lakini akiwa na maarifa au ufahamu wa kutosha, itamrahisishia kuwa serious. Akiwa serious, mtu ataelewa kile anachokifanya kwa sababu ataongea kwa uzito wake. Lakini kitu cha pili kwa msambazaji wa ziada, msambazaji wa ziada kwa kuwa anafanya kazi kwa muda wa ziada, ni kuwa committed, kwamba mimi kila siku achukulie hii kazi kama kuwa na duka, kwamba mimi kila siku lazima ninapotoka kazini nifungue duka langu. Kufungua duka ina maana gani? Kufungua duka ni kuwapa watu taarifa ya kile unachokifanya, kwamba wewe una duka la bidhaa za afya. Sasa lile duka ukilifunga, unafunga, wateja wataona duka halipo. Lakini ukifungua kwa maana ya kuwapa taarifa wateja, kutoa updates, kugawa vipeperushi, hiyo itakurahisishia wewe watu kuona kwamba kile unachokifanya haukuwa una bipu, ulikuwa serious kufanya. Kwa hiyo kuwa serious kufanya itakurahisishia wewe watu kuona kwamba aha, huyu bwana alisema na dawa za vidonda vya tumbo au alisema na bidhaa za vidonda vya tumbo. Sasa huko kwao mimi nasumbuliwa na pressure, hawana za pressure kweli? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu akiona muendelezo wa kile unachokifanya, ni rahisi kukuulizia ili apate taarifa zingine. Kwa hiyo ni kujitahidi kila siku kufungua, kila siku kuwapa watu taarifa, kwa sababu msambazaji anayefanya kazi kwa muda wa ziada ni mtu ambaye Anatakiwa ajitahidi kwa siku akutane na watu 10 mpaka 15. Kwa maana gani? Watu watano ni wale ambao atawashirikisha fursa ya kufanya kazi. Watu 10 ni wale ambao atawashirikisha kwa ajili ya wao kununua bidhaa. Ina maana gani? Ina maana kwamba watu 10 utakaowashirikisha kwenye kununua bidhaa kwa siku kwa njia ya mdomo, wanaweza wakapatikana watu 4 ambao watakuwa tayari kununua kwa siku hiyo au kwa siku zitakazofuata. Lakini utengeneze njia ya kuwafikia watu zaidi ya 100 kwa siku. Kwa maana gani? Kuna magrupu ya WhatsApp, kuna vipeperushi, kuna njia mbalimbali, kuna kuandaa mikutano, kuna kuandaa mazungumzo ya nyumbani, ukakaribisha majirani ukazungumza. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kuwapa watu wengi taarifa kwa muda mfupi. Sasa njia hizo ukizitumia kila siku kwenye muda wako wa ziada, mfumo huu ambao tunauongelea, biashara ni mfumo, BF Suma ni mfumo wa kutoa huduma. Ukielewa vizuri mfumo huu utakufaa sana, kwa sababu utakuwa na muda wa kutosha wa kutoa taarifa, lakini utakuwa na muda mzuri sana wa kuhudumia watu, kwa sababu watu watakuelewa na wataamini kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo kitu cha pili ni hicho kwa msambazaji anayefanya kazi kwa muda wa ziada. Lakini kitu cha tatu, wasambazaji wengi wanaofanya kazi kwa muda wa ziada, wengi kazi hii inaonekana kama ngumu kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupoteza focus, ya kupoteza lengo, ya kupoteza shabaha, kwamba anafanya kazi ile nyingine, kazi yake ya kawaida kila siku, lakini kuna muda anafika anaacha kabisa kujishughulisha. Anapotaka kurudi kwa watu, watu walishapoteza umakini kwake, walishahama, walihamia kwingine, kwa sababu walimuona yeye yuko bize na mambo mengine, hayuko bize kwa ajili ya kuwasaidia. Tukumbuke kwamba tunahudumia watu wenye matatizo ya afya, watu wenye uhitaji wa kuweka afya zao vizuri. Kwa hiyo akiona kwa namna yoyote ile kwamba haumjali, ni rahisi kutafuta huduma sehemu nyingine. Kwa hiyo watu wengi ambao ni wasambazaji wanaofanya kazi kwa muda wa ziada wanapoteza wateja wengi sana, kwa sababu kuna muda kweli wako bize, lakini kuna muda yuko ofisini amekaa anapiga stori. Kuna wengi nimewahi kuwatembelea, anakuita Dr. Magoti, naomba bwana siku moja unitembelee ofisini. Unamtembelea ofisini leo unakuta nafika pale anafanya kazi kidogo, kinachobakia mnapiga tu story kuanzia asubuhi mpaka yani mnaenda lunch mnarudi story. Siku nyingine unamsurprise, unakuta ana chati tu. Yani ule muda wake wa ziada anashindwa kutambua muda wa ziada kwangu ni upi. Muda wa ziada sio lazima uwe automatic. Muda wa ziada ni pale unapokosa kazi ya kufanya na kupata gap la kufanya kazi ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hiyo tutambue pia muda wa ziada ni muda wa aina gani. Usije ukasema tu muda wangu wa ziada ni saa 10 jioni, alafu asubuhi ukapata muda wa ziada ukashindwa kuutumia. Kwa hiyo kwa wasambazaji wanaofanya kazi hii kwa maana ya muda wa ziada, ni vema pia wakatambua kwamba muda wangu wa ziada ni upi, natakiwa kuwa nafungua duka kila siku, natakiwa kushirikisha watu wengi kila siku, lakini pia natakiwa kufanya hii kama kazi yangu ya pili yenye manufaa makubwa zaidi, kwa sababu ni mfumo wa afya, ni mfumo wa kusaidia uchumi kuimarika. Msambatu. Huyu ni msambazaji anayefanya kazi full time, anafanya kazi muda wake wote. Kwa mfano mimi hapa nafanya hii kazi muda wote, muda wote nipo kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa wasambazaji wa namna hii ni wale ambao wameamua kufanya hii kazi kama kazi yao ya muda wote, kama kazi ambayo jua liwake mvua inyeshe watafanya kazi hii. Wasambazaji hawa sehemu kubwa ndio wanaonekana kufanikiwa kwa sababu wao wanakuwa wameamua kufanya kazi. Lakini wasambazaji hawa pia Wapo wengine ambao hawajafanikiwa kwa sababu hawajajua pia namna ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo wasambazaji watatu ni huyu ambaye anafanya kazi hii muda wote. Huyu ni yule ambaye anajitoa kuhudhuria madarasa kila siku, anaenda ofisini kufanya kazi. Anapokuwa yupo ki-BF Suma anafanya kazi ya BF Suma. Sasa huyu anatakiwa kupata maarifa au ufahamu wa kutosha sana, kwa sababu ndiyo kazi yake, hana kazi nyingine anayoifanya. Kwa hiyo bado tuko pale pale kwenye ufahamu, lazima apate ufahamu wa kutosha. Lakini kitu cha pili ni kuondoa aibu. Wasambazaji wengi ambao wanakuwa wameamua kufanya kazi kwa maana ya muda wote, kwa maana ya full time, wengi wanafanya kazi hii kama siri, wanafanya kazi hii kama wanauza madawa ya kulevya. Hawawashirikishi ndugu zao, hawawashirikishi marafiki zao, wakiona kwamba watadharaulika. Kwa hiyo hata wanapotoa taarifa za kuwashirikisha kama kazi, wanaongea in a normal way, kwa njia ya kawaida, hawatilii mkazo, hawaweki uzito, kwa sababu yeye anaona ameamua tu kuifanya kama fursa, lakini sio kama kazi. Anaona anaifanya kama fursa. Fursa ni nafasi ya kufanya, kwamba anaifanya tu pengine anaganga njaa, Waswahili wanasema, anafanya kazi tu kwa muda janja janja ile kwa muda fulani, baadaye atapata kazi nyingine, bila kujua kwamba kazi hii ina manufaa makubwa. Kwa hiyo hii sio fursa tu kwa maana ya udogo, sio nafasi, ni kazi zaidi ya kazi pengine ambazo tunazifikiria. Lakini kitu kingine, ukiachana na hiyo changamoto ya wanaofanya kazi hii muda wote kuchukulia kawaida, wengi wanaofanya kazi hii muda wote wamekuwa wakifanya kazi hii bila kujua wanaelekea wapi, bila kujua wanatafuta nini, bila kujua wanatakiwa kufanya nini kwa muda gani. Kwa sababu unapofanya kazi hii muda wote ni lazima uwe na ratiba. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ni lazima upange watu ambao utaandamana nao. Watu ambao utaandamana nao ni watu gani? Ni wale watu ambao watakuona wewe unafanya na wao watafanya. Tunasema monkey see monkey do, kwamba nyani au tumbili anafanya kile unachoona wewe unamfanyia. Kwa hiyo ukiwa kwenye kazi hii muda wote, lazima uwe na watu ambao mmeamua kufanya nao kazi. Sio watu kwa maana ya wafuasi, kuwa na watu ambao ni viongozi wenzako. Downliner wako ni kiongozi pia, kwa sababu na yeye ana watu anaowaongoza. Kwa hiyo kazi hii haitutengenezi sisi, haitufanyi sisi kuwa na wafuasi. Kazi hii inatufanya sisi kuwa viongozi, kuwa wamiliki wa kampuni, kwa sababu wewe kama kitabu kinavyoelezea kwenye ukurasa wa kwanza kabisa, ukifungua pale utaona kwamba wewe ni organizer. Ukiweza kuorganize unakuwa na organization. Kwa hiyo wewe ni kampuni, ni taasisi inayojitegemea. Ili iwe taasisi, ni wewe kutafuta watu ambao watakufanya wewe na wao kuonekana taasisi ambayo iko hai. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafanya kazi hii muda wote, anatakiwa kujua au unatakiwa kujua kwamba kazi hii ni kazi ambayo haina mbadala. Kuwa na kazi ambayo itakuwa na mbadala, utapoteza lengo, utapoteza shabaha. Wazungu wanasema huwezi kuwa na focus kama huna target. Kwa hiyo uwe na malengo ya kufanya kazi hii. Kwa hiyo wewe ni kwamba mtu yeyote utakayemuona mbele yako utamuona kwa picha mbili. Picha ya kwanza kama mteja. Kwa hiyo kuna watu wengine hutakiwi kuwashirikisha kabisa fursa, kwa maana ya kufanya nao kazi. Kuna watu wengine ni wao ni wateja tu, sio kuwalazimisha kufanya nao kazi, kwa sababu yeye anaona hawezi kufanya unachokifanya. Kwa hiyo mpe taarifa za yeye kununua bidhaa, usimlazimishe yeye kuwa mteja. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye utamshirikisha kwenye fursa. Kwa hiyo mtu yeyote utakayemuona, dunia sasa hivi ina changamoto mbili za afya na uchumi.
Kama hana changamoto ya magonjwa, basi mfukoni hayuko vizuri, kwa sababu hata kama ana pesa mfukoni, wazazi wake wanaumwa, ndugu zake wanaumwa. Huyu ambaye hana changamoto ya kuugua anaweza kawa hana changamoto ya kuugua, lakini hana pesa. Kwa maana kwamba vijana wengi sio wateja, vijana wengi ni watu wa kufanya kazi, kwa maana kinga zao za mwili bado ziko vizuri, ukiachia vijana wa kike wengi ambao wanasumbuliwa na matatizo ya mfumo wa uzazi kwa maana ya UTI, fungus na mambo mengine. Lakini vijana wengi wa kiume ni vijana ambao wanaweza kufanya kazi hii pia vizuri zaidi, kwa sababu wao ni wazuri pia sana kwenye kujenga timu. Nadhani hayo tutaongelea kwenye kujenga timu. Lakini kwa maana ya wewe kuwa msambazaji ambaye unafanya kazi muda wote, unatakiwa kujua kwamba hii ni kazi ambayo ni kazi ambayo ina kipato cha uhakika. Wengi wanashindwa kufanya kwa sababu anafanya akiona kwamba hakuna pesa ya uhakika. Kuona kwamba hakuna pesa ya uhakika ni kwa sababu hajaamua kuifanya. Kwa mfano mimi tangu nimeanza kufanya kazi hii nilikuwa committed, nimekuwa mpaka leo niko committed. Sijawahi kulala njaa, sijawahi kuwa na madeni. Ni kazi ambayo nikiwa na shida na pesa ninayohitaji, nitatafuta wateja wa bidhaa kulingana na pesa ninayohitaji. Kwa hiyo ninaweza nikaishi mwezi mzima kwa faida tu ya mauzo, na mwisho wa mwezi bonus ikaja nikaipeleka kwenye miradi ya maendeleo, nikaendelea na ujenzi kama hivi, nikanunua na vitu vingine, kwa sababu ni pesa ambayo inakuja wakati huo. Hapa katikati kuna pesa ambazo nazipata kutoka kwenye mauzo. Kwa hiyo mtu ambaye ataamua kufanya kazi hii, wateja sio bahati, wateja ni bidii. Wateja ni bidii, kwa sababu unaweza ukapata wateja wengi, lakini usijue namna ya kuwaambia, usijue namna ya kuzungumza nao, usijue namna ya kuwaonyesha wao wanatoka vipi kwenye changamoto walizonazo. Kwa hiyo msambazaji yeyote, ushauri wangu kwa usiku huu wa leo ni kuamua kufanya kazi hii kama kazi ambayo ina kipato cha uhakika, lakini sehemu kubwa ukiwa umejikita sana kwenye kufanya kwenye kutafuta ufahamu, lakini pia kwenye kushirikiana na watu ambao wamefanikiwa. BF Suma tuna mafanikio ya aina mbili. Tuna mafanikio ya haraka na tuna mafanikio ya taratibu. Kwa hiyo wewe kama unaweza kwenda spidi, watafute watu ambao wao wanaamini katika spidi. Lakini kama unaona kwamba mimi ni wa taratibu, watafute watu ambao wanaenda taratibu ili uende nao kutokana na mwendo ulionao. Naitwa Shukrani Magoti, ni msambazaji wa bidhaa za BF Suma. Baada ya hapa, karibuni kwa maswali, nitakuwa tayari kuwajibu muda wowote, kwa maana kipindi hichi kitaenda, maswali yataenda mpaka kesho muda kama huu ambapo tutajifunza tena kipindi cha pili. Asanteni sana.